Kuna kitu kizito sana tumepigwa kwenye hii mimba ya Priscilla wa Jux, lakini pia kuna kitu kingine kizito sana ambacho tumepigwa kwenye kuzaliwa kwa huyu mtoto. Sasa ukiangalia zile sherehe ambazo zilifanyika, ukiangalia siku ambayo waliweza kutambulisha kwamba Priscilla ni mjamzito, ukiangalia ukubwa wa tumbo, ukiangalia na the way mtoto ambavyo hili tukio la kwamba ameweza kujifungua, the way ambavyo haya matukio yameweza kupangiliwa, kuna kitu kizito sana ambacho tumepigwa hapo kati. Mimi nataka nikuoneshe ni kitu gani ambacho kimejificha sana kwenye ujauzito wa Priscilla, lakini pia kuzaliwa kwa huyu mtoto, kwa sababu hata siku ambayo ilitoka taarifa ya kwamba Priscilla ameweza kujifungua, tukiangalia yule mtoto hajajifungua juzi, yule sio mtoto wa juzi juzi, ni mtoto ambaye anawezekana ana wiki kadhaa kama sio mwezi. Sasa kuna kitu kizito sana hapa, mimi nataka nikusogezee hiki kitu ni kitu gani. Kwanza tunakumbuka sherehe ya mwisho kabisa ambayo Jux pamoja na Priscilla waliweza kuifanya ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa tano. Sasa ukiangalia tarehe 28 mwezi wa tano, wakati ile sherehe ya mwisho kabisa inafanyika, ni moja katika sherehe ambazo zilitrendi sana. Sasa tumbo la Priscilla kipindi kile halikuwa ni tumbo ambalo linaonyesha kwamba Priscilla ni mjamzito, halikuwa ni tumbo ambalo linaonyesha kwamba huyu hapa ana tumbo kiasi cha kwamba ataweza kujifungua mwezi wa nane tarehe 24. Hakuna mtu ambaye aliweza kufikiria kitu kama hicho hapo. Ukiangalia tarehe 28 mwezi wa tano mpaka sasa hivi, leo ni tarehe 26, mpaka sasa hivi ni siku karibia ni miezi miwili na siku kama 20 na kitu hivi, miezi miwili na siku kama 20 na kitu. Sasa uangalie hapo ndani ya miezi miwili na siku 20 na kitu, tuseme miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu tumbo limeweza kujitokeza na mtoto amezaliwa, na the way ambavyo tunamuona yule mtoto yupo tofauti sana.